Ningetaka kuzungumzia ambacho si rahisi sana kuzungumzia kanisani, lakini ni lazima wakati mwingine tuzungumzie jambo hili. Yale Biblia inasema kuhusu utoaji, kuhusu kutoa. Mara nyingi wakati tunapotaja tu neno kutoa, watu huwa wanaona ni njama fulani ya kutunyang'anya jambo ama ya kuchukua kitu kutoka kwetu. Unaposikia tu kutoa, unasikia kuogopa, kwa sababu ni kupoteza, unapoteza, ni kitu kitakutoka. Biblia imezungumzia mambo ya utoaji sana sana kuliko hata mambo mengine ambayo tunajua ya muhimu. Hii Biblia imezungumzia mambo ya utoaji, peana mali, fedha na mambo mengine kama hayo sana kuliko subject ingine yote, kuliko hata utakatifu, kuliko hata mbinguni, kuliko hata uzima wa milele, kuliko hata malaika, kuliko hizo mambo mengine ambayo unajua ya Biblia. Utafiti unasema ya kwamba somo kubwa ambalo Biblia inabeba ni kuhusu Mungu. Hilo ndilo somo kubwa katika Biblia. Na namba mbili ni kuhusu pesa na utoaji. Sasa unashangaa, kwani utoaji na pesa ni muhimu namna gani hata kuliko mbinguni, hata kuliko malaika? Kwa nini neno utoaji ni zaidi hata ya haleluya ambayo tunapenda? Inasemekana ya kwamba katika Biblia mambo ya utoaji, mali na fedha na kadhalika imetajwa zaidi ya mara 2000. Na imekwisha pia gunduliwa ya kwamba kati ya mahubiri ya Yesu Kristo aliyohubiri hapa duniani, 15% ya mahubiri yake ilikuwa kuhusu pesa na utoaji. Na kati ya zinaitwa parables au mifano ambayo Yesu alitumia kwa kufundisha, alitumia mifano 39 kufundisha. Lakini kati ya hiyo mifano 39, 11 inataja habari ya pesa na utoaji. Sasa kwa nini utoaji uwe ni wa muhimu sana kwa Biblia? Na by the way, unajua kati ya subject ya utoaji na utakatifu, ile ambayo unapenda ni gani? Ile unapenda kusikia ni gani? Ungetaka hiyo ingine, lakini hii ya utoaji inafanyanga watu wanakuwa uncomfortable. Hata saa hii nikianza kuona ni kama umeanza kushika kiti vizuri. Mambo ya pesa, Yesu aliona ni muhimu azungumzie kwa sababu ni mambo ambayo ni ya kiroho, si ya mwili. Mambo ya pesa, wapendwa, si ati ni mambo tu ya mwili ile watu wanafikiria, ni mambo ya roho. Na Yesu akajifunza ya kwamba, ama Biblia inatufundisha ya kwamba watu wanatakana kumpenda Mungu. Hiyo ni somo la kwanza. Na watu wanahitaji kuwa na tabia ya uungu, kuwa na tabia ya uungu ili wafanane na Mungu. Mungu anawafanya watu wawe kama yeye. Watu waliumbwa kwa mfano wa Mungu, si ni kweli? Na Mungu ametaka mawazo yake, hali yake na tabia yake iwe miongoni mwa watoto wake.
Ndio sababu Mungu amezungumzia mambo ya utoaji na ukarimu na pesa kuliko kitu kingine chochote. Nataka niseme hivi ya kwamba kutoa ni jambo la kibibilia na ni jambo ambalo kama vile nimesema limezungumziwa kwa wingi sana. Nimesema ya kwamba tunatoa kwa sababu utoaji ni sehemu ya ibada na ni sehemu ambayo inamfanya mtu kuweza kujitolea kwa Mungu au kujitolea kwa neno la Mungu kikamilifu. Yesu alijua ya kwamba mambo ya utoaji inawatenga watu na ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo mambo yanayohusiana na utoaji ni mambo ambayo yanatakiwa kuangaliwa kwa makini na kila Mkristo ambaye ameokoka. Jambo la kwanza lazima kila Mkristo aelewe ni kwamba mali yote ya hii dunia ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anapozungumza kuhusu utoaji, Mungu hana haja na kitu. Mungu hana haja na kitu sisi tumpe. Because ni nini Mungu anataka kutoka kwetu? Hana haja na chochote. Yeye ni Mungu aliye na kila kitu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 24 mstari ule wa kwanza unasema mali yote hapa duniani ni mali ya nani? Ya Mungu. Zaburi 24, nikusomee mstari huo wa kwanza. Maandiko yanasema nini? Yanasema ya kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na yote na wote wakaao ndani yake, wote ni mali ya Bwana. Mimi na kila kitu ambacho kiko ni mali ya Bwana. Kwa hivyo Mungu anaposema ya kwamba niwe mtoaji, hamaanishi ya kwamba yeye anataka mimi nimpe kitu kwa sababu amepungukiwa. Yeye hataki kitu kutoka kwangu, lakini kile Mungu anataka ni kuunda tabia ambayo itakayosababisha maisha yako na maisha yangu yawe kama yake, tuwe na tabia kama yake. Biblia inauliza swali, ni upendo gani huu ambao Mungu alikuwa nao kwa watu hata akamtoa mwana wake wa pekee? Ni upendo wa aina gani ambao haukumfanya aweze kumzuilia mwana wake wa pekee? So Mungu anapozungumzia kuhusu utoaji, yeye ni number one giver. Angalia katika shamba la Edeni. Biblia inasema Mungu alimtengeneza mtu na akamaliza kila kitu kuhusu mtu, na mtu akawa hana uhai. Mungu alifanya nini? Mungu alidonate uhai wake kwa mwanadamu. Kwa hivyo uhai ambao mimi niko nao ni wa Mungu, amenipa. Tunaishi si kwa sababu tunaweza, lakini kwa sababu Mungu anatuwezesha. Angalia, baada ya mtu kuanza kupumua, Mungu anamtoa mahali alipokuwa, anampa shamba lote na bustani, kila kitu anampa, anamwambia miliki. So Mungu anapozungumza kuhusu utoaji, si kwamba anataka kitu, lakini anataka tabia yake ikaweze kudhihirika ndani yetu.
Hallelujah.
Na anajua ya kwamba kwa njia hiyo tutatenda mapenzi yake. Tukiishi kama yeye, tutaanza kufanya kama vile yeye anavyofanya, tutafikiri kama vile anavyofikiri, tutaona vile anavyoona, na tutafanya mambo vile atakavyo. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini wewe angalia, sisi wanadamu tunataka kwenda the opposite. Mara ngapi Mungu amezungumza kuhusu mambo ya matoleo na ukakuwa ngumu? Ni kwa sababu umekosa kumwelewa Mungu. Umeona Mungu ni kama mwanadamu, kwa sababu mwanadamu wa Kitu kutoka kwako wewe unapoteza, yeye anapata. Lakini Mungu anaposema tutoe, kwa nini anasema tutoe? Kwa sababu anajua vitu vinaweza kuanza kututawala na tukaanza kuviabudu na kuviheshimu. Vitu ambavyo tuko navyo tusipochunga, Mungu ametupa ili tukaweze kumtumikia Mungu na kuishi tukifanya vile Mungu anavyotaka. Lakini usipochunga, vitu vya dunia, mali ya dunia inaweza kukufanya kukuteka mateka na ukaanza kuwa unaabudu vitu na mali ya dunia. Ndio Biblia inasema Yesu alipofundisha habari hizi za mali, alisema ya kwamba Wakristo mchunge, mchunge. Money is a master. Yaani mali na utajiri inaweza kuwa bwana na inaweza kuanza kucontrol wewe. Ndio sababu hata ikizungumzwa unaanza kuwa uncomfortable. Hata saa hizi mtu akifika aseme kuna mwizi amefika hapo nje, utaona kila mtu anaanza kushika mali zake ziko. Na hata town wanaibianga watu kwa njia hiyo, kwa sababu wanasema hey, chunga pesa zako zitaenda. Unashika, mwizi anajua kumbe ziko hapa. Kwa sababu gani? Ni kwamba kile ambacho ni changu huwa kinafunganishwa na mimi kabisa, na wakati wowote kutoka ni kama ninapoteza, kutoka ni kama sasa ninaachwa bila mlinzi. Ukisoma katika kitabu cha Proverbs inasema fedha hukufungulia, itafunguka. Unaweza kualikwa mahali ambapo watu wengine hawawezi kualikwa. So fedha wakati mwingine, wapendwa, inakuwa ni sehemu ambayo imefungwa katika maisha ya mwanadamu na inaweza kuwa shida kubwa. Ndiyo sababu Yesu amechukua muda mrefu kuzungumzia mambo haya. Matendo katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, Yesu anazungumzia mambo ya pesa, sura ya 6 mstari wa 19 hadi 21, na anawaonya watu ya kwamba jihadhari na mambo ya upendo wa pesa, kwa sababu upendo wa mali huwaondoa watu katika kufuatilia ukweli wa neno la Mungu na huwafumba watu macho. Yesu akamaliza mstari wa 26, Mathayo 6 mstari wa 24, Mathayo 6 mstari wa 24. Yesu anamaliza kwa kutaja maneno haya ambayo ningetaka tusome. Mathayo 6 mstari wa 24 anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. So Yesu anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali kwa pamoja. Je, Yesu alikuwa anasema mtu asiwe na mali? Je, Yesu alikuwa anasema kuwa na mali ni mbaya? Yesu alikuwa anataka ujue ya kwamba mali usipochunga inaweza kuwa bwana mwingine wa kukutawala, na mali inaweza kukutenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Paulo alizungumzia jambo hili katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Akasema upendo wa fedha ni chanzo cha maovu yote. Je, pesa ni mbaya? Je, pesa inafanya mtu awe mwenye dhambi? Na kuwa na pesa, by the way, nimesema inakupa heshima katika society. Mtu maskini wewe hauna heshima. Hata mtu alisema maskini hana haki mbele za watu.
Utakuwa umeweka hapo tomato yako kwa njia, na kwa sababu unafanana tu hauna pesa, mtu atakanyaga na hata apologize, ataenda tu. Lakini wakati mtu ana fedha anapata heshima katikati ya watu. So fedha si mbaya. Ama kuna mtu hapendi pesa hapa? Shida kubwa ni wewe kupenda pesa kiwango ya kwamba pesa zinachukua nafasi ya Mungu katika maisha yako. Unafanya pesa zinakuwa ama mali inakuwa Mungu wako mdogo. Ndio Paulo akasema ya kwamba ukiwa na pesa zinaweza kuanzisha madhambi katika maisha yako ambazo zitakufanya ujitenge na upendo wa Mungu. So mali inaweza kuwa chanzo kikubwa cha kutenganisha watu na upendo wa Mungu. Na ndio Mungu akawa anatufundisha ya kwamba tuwe wepesi kumsikiza yeye badala ya kusikiza mali yetu. Mtu akianza kupata hapa pesa, si unajua hata na sisi anaanza kutuacha polepole. Marafiki unaanza kupoteza polepole. Wenye hawana pesa anawadrop polepole. Anawadrop polepole kwa sababu sasa hataki mizigo ya watu kupeana. Kuna wapendwa ambao Mungu amewabariki hata hawezi kutembelea wazazi wao kwa sababu wanajua wazazi wao ni kuomba wataomba. Ya. Ukiona simu yake inakuja unasema nini nini nini, unauliza iko shida gani tena imetokea? Kwa sababu wewe umewaona hao watu kwamba ni mzigo, kwa hivyo unajitenga na wao kwa sababu ni kukupotezea kile ambacho uko nacho na hawana kitu cha kukuongezea. Unaona vile sasa upendo unaanza kukutoa katika mpango wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba wapende watu. Na sasa kwa sababu una mali na watu wengine hawana, huwezi kuwapenda kwa sababu mwisho wake wataanza kuwa kikwazo kwako. Mali itaanza kukufanya uanze kujitenga na wao. Ndio Yesu akafundisha sana sana, na ametumia mistari mingi mingi ambayo imetajwa katika Biblia ili kutusaidia mambo haya. So Biblia inasema ya kwamba twapaswa kutoa. Na nimesema Mungu hasemi ya kwamba tutoe kwa sababu yeye hana. Anataka tu develop culture yake, tabia yake. So nataka kutaja hivi, kuna maeneo kama manne hivi ambayo Mungu anataka tuwe tukitoa. Wacha nitaje matatu. Wakati tunapotaja kuhusu kutoa, watu huona ni pesa peke yake, ni mali peke yake. Kwa hivyo wewe ambaye hauna, unaona Mungu hasemi chochote kuhusu wewe. Wakati tunaposema ya kwamba watu tutoe, wewe unaona hauna cha kutoa kwa sababu ni pesa ambazo zinazotakikana. Mungu anataka tutoe gharama zetu, spiritual gifts, gharama zetu. Kila Mkristo umeokoka, na Biblia inasema ukiwa umeokoka, Roho wa Mungu anakupa karama mbalimbali. Haleluya, Bwana asifiwe. Kila Mkristo unatakiwa kuwa na karama, na karama hiyo ni Mungu anakupa, sio kwamba unanunua. Wangapi wanajua karama yao ambayo Mungu amewapa? Wengine hata huna habari. Hata mwingine unasema Mungu hii inaonekana ameninyima, amepewa ingine na mimi ameninyima. Shida ni kwamba wewe haujataka kujua ni karama gani Mungu amekupa kwa sababu hauna wakati. Wewe mwenyewe umejipa shughuli, una mashughuli zako na hauna haja kutaka kujua kile Mungu amekupa. Spiritual gift. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho, Paulo anasema ya kwamba Bwana anatupa hizi karama kwa ajili ya utumishi na kwa ajili ya faida ya wengine. Kama wewe una karama yoyote ya kiroho, Ni kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Kwa hivyo unahitaji kupeana. Mbali na karama za kiroho wengine hawana, kwa hivyo wanasema hawana kitu cha kutoa. Kuna zile ambazo zinaitwa talents. Hiyo inaitwa nini kwa Kiswahili? Talanta. Ni talanta. Talents. Uwezo maalum. Kuna uwezo ambao Mungu amekupa wa kiroho na uwezo maalum wa kawaida, natural. Uwezo kama wa wewe kuwa unaweza kuimba. Najua hiyo si lazima uwe ati wewe ni kiroho. Unaweza imba hata kama si wa kiroho kwa sababu una tu talanta. Hata Bili Abel ameokoka.
Ah ah.
Lakini si anaimbaga ama haimbi?
Anaimba sana.
So kuna zile tu natural talents ambazo watu wako nazo.
Yes.
Kuna watu wana hizo vipawa tu ambavyo wanaweza kufanya mambo ya kubuni sanaa, kufanya nini. Hivi vitu vyote Mungu amekupa kwa ajili ya kuzitumia ili uwe msaada kwa watu wengine. Haujanunua. Wewe unatumiaje talanta ulionayo? Mungu anataka kwamba uwe unaitumia hiyo pia. Pia Mungu anataka tutoe muda wetu, time. So tunapozungumzia kuhusu kutoa hatusemi tu pesa. Kuna zile karama za kiroho, kuna zile karama za mwili za kawaida, na pia kuna muda au wakati. Hakuna mtu ambaye amenyimwa wakati katika maisha yetu. Kila mtu tuna wakati unaotoshana, tajiri na maskini. Kila siku ina masaa 24. Kwa hivyo wiki moja kila mtu ana masaa 168. Wiki moja. Tukiendelea mwezi ukiisha mtu atakuwa na siku ngapi? Atakuwa na masaa mangapi? 672. Na akiendelea mwaka atakuwa na kama masaa 8,760. Hiyo ni muda ambao Mungu ametupa. So kama wewe hauna pesa, kama wewe hauna talanta, kama wewe hauna karama ya kiroho, na wewe uko na muda, unapeana kati ya hivyo vipawa Mungu amekupa kwa watu wengine namna gani? Unatumia namna gani? Wapendwa, si lazima utoe pesa. Unaweza toa muda wako. Si lazima utumie utaalamu ambao umejifunza. Unaweza kuwa hata hujajifunza chochote, lakini unaweza kuwepo umpe mtu muda na ukawa umempa zaidi ya pesa. Halo? Wapendwa, wakati wewe ni mgonjwa unahitaji pesa. Wakati wewe unapitia wakati mgumu, baki hapo vitu vitamu vitamu mpaka wewe mgonjwa, mpaka wewe uliye mzima unauliza basi wanipeeko hivi. Sasa vimerundikana tu hapo, mtu hali. Lakini huyo mtu anahitaji tu muda wa mtu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hahitaji umpelekee machungwa, anahitaji tu muda wako. Utoe muda wako useme leo ninafunga shughuli zangu, nitaenda kukaa na huyu mtu angalau hata kwa nusu saa nikaweze kumtia moyo.
Hallelujah.
So when God talks about giving, hazungumzi kuhusu pesa peke yake.
Hallelujah.
He has given us time. We can give our time when we don't have money.
Yes.
Those who have money, we can give money. Those who have talent, we can give talent. And we can use whatever we have to be a blessing to other people.
Yes. Hallelujah.
Lakini wapendwa, Ubinafsi, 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 kila kitu unataka tu kubeba, kila kitu unataka tu kujaza magunia. Muda ukiwa nao wa kutosha, unaenda kulala, unaharibu. Ukiwa na karama, wewe unajifunika kwa nyumba yako, hautumii chochote. Pesa uko nazo umewekea wajukuu wako ambao hawajazaliwa, na Mungu amekupa leo. Wapendwa, the joy of serving God is what we need in life. Furaha ya kumtumikia Mungu, na tunamtumikia Mungu kwa kutoa vile vitu ambavyo Mungu ametupa. Nimekuambia life, health ambayo uko nayo ni Mungu amekupa. Wewe hakuna chenye uko nacho, mimi hakuna chenye niko nacho ambacho sikupewa. Kwa hivyo Mungu anapofundisha mambo ya utoaji, angetaka tujifunze kuwa kama yeye. Haleluya. Tusiwe na ubinafsi, tuwe na roho kama yake.
Yes.
Roho ya kuwajali watu wengine, roho ya kutumia uwezo wetu kuwa baraka kwa watu wengine.
Yes. Hallelujah.
Wapendwa, hakuna jambo la muhimu kama wewe kubadilisha maisha ya mtu na kuguza maisha ya mtu wakati alipohitaji msaada. Biblia inasema jiwekee hazina yako mbinguni, mahali ambapo wanyang'anyi na nondo na vitu vingine havitaharibu. Ni nini ambacho Yesu alikuwa anasema? Yesu alikuwa anasema upande na pesa uende huko? Alikupa bank account ya mbinguni uweke pesa zako huko? La, tena alikuwa anasema kile ambacho kinaweza kuenda mbinguni ni kile kimetoka kwako kikamwendea mtu mwingine. Matendo ambayo umeyafanya, what you have given out to other people, what you have given to God is what is deposited in your account in heaven. Lakini si kile ambacho wewe unacho hapa. Mtu anayeitwa nani? Anayeitwa Ayubu alituambia vizuri ya kwamba we come with nothing and we leave with nothing.
Yamaka.
Kweli ama ni urongo?
Kweli kabisa.
Maneno ya Ayubu wangapi wanakubali ni ukweli?
Haleluya. Hakuna hata kitu.
Wakati unapozaliwa unazaliwa na nini? Hakuna. Na wakati wa kukufa unaendaga na nini?
Hakuna.
Waluya hata mpaka viatu watakutoa.
Yes.
Hata kama umewekewa viatu siku ya mazishi watakutoa. Hata kama uko na tai kama yangu watang'oa. Uende tu.
Vile ulikuwa.
Ukiwa na saa, Waluya wanakuruhusu uende na saa.
Ah ah.
Hata ukiwa na pete ile ya pesa wanakuruhusu uende nayo.
Ah ah.
Wanachukua. Kwa sababu hakuna mahali unaenda nayo. Na umewahi kuona mtu akisema, "Hey, wacha pete yangu."
Ah ah.
Kumaanisha ya kwamba hapa duniani wapendwa, kile Mungu anatupa hapa tutakiacha hapa. Kile anachotaka ni kwamba tukaweze kutumia vitu hivi ili kwamba hazina, matokeo ya kile tumetumia kikaweze kuwekwa katika ufalme wa Baba. Bwana asifiwe. Wangapi wana kitu kwa akaunti ya mbinguni? Mwingine anashangaa, sijui kama kuna kitu, sijui kama nimewekako kwa kitu. You see, kile ambacho unafanya hapa kinakuwa recorded, na kile Mungu amekupa unafanya kwa kutoa. Haleluya. Nimesema kuna maeneo tatu kama tatu muhimu ya kutoa talanta, ya kutoa vipawa vya kiroho na kutoa muda. Hiyo kila mtu anaweza. How many times do you visit people? Unaacha kwako unaenda kwa mtu. Wamama, how many times do you leave your house uende kwa nyumba ya mtu mwingine? Hata kwanza afadhali wamama wanaweza enda kwa sababu wanakuwa na mastori, lakini wanaume wangapi wanaweza enda? Unajua mama utaenda kwa sababu una kastori. Wacha nitembelee nani kwa sababu nimepata kastori. Na wanaume wenye hawana mastori, mnaendaka kweli?
Ah ah.
Kwa nini? Ni kwa sababu you have no time. Kwa nini hauna time? Ni kwa sababu you are so selfish. Every time Yako. Kila muda ni wako. Haya, ikifika kwa Mungu, wewe unapeana ngapi kwa Mungu? Muda wako ni gani unapeana kwa Mungu? Pesa ngapi unapeana kwa Mungu kati ya zile pesa unazo? Maandiko inasema kuna aina tatu ya matoleo, aina nne ya matoleo. Aina nne ya matoleo. Aina ya kwanza ni fungu la kumi. Na watu wengi huchanganya fungu la kumi na nini? Na matoleo mengine. Fungu la kumi, Biblia inasema kila sehemu ambayo Mungu amekupa kuna sehemu ya kumi ambayo unatakiwa kumpa, kumrudishia. Na hii ni mkataba wa mtu na Mungu. Anataka awe partner wako katika maisha yako na katika fedha zako. So kila kitu ulicho nacho, sehemu ya kumi ni ya Mungu. Anataka umrudishie. Amekupa yote, hakati mwenyewe. Kenya kama wangekuwa wanapea watu wote mishahara yao bila kukata ushuru, wangelipaka kweli? Kenya wapendwa, ungeajiriwa uambiwe ile inaitwa gross salary, wakupe gross salary, alafu waseme wewe mwenyewe endanga ukilipa hiyo vitu vingine, ungefanya kweli? Hapana. Ndio sababu wanaamuanga wakatie huko, unaenda unakwaruza, hata umechukua lori, lakini wakikata unasikia tena kuumia. Ni kwa sababu ni ngumu sana kupeana. Lakini Mungu hataki kutumia hizo mbinu, anataka akupe wewe, wewe mwenyewe urudishe. Anataka kuona uaminifu wako. Wapendwa, wangapi tunalipanga fungu la kumi la Mungu? Utasema ni pastor anasema. Hii si kitu ya pastor, hata haihusiani na pastor. Hii ni kitu ya wewe na nani? Na Mungu. Na Mungu anataka kuona your faithfulness. Anataka kuona tabia yake ikiwa ndani yako. How you can be honest. Vile unaweza kuwa mwaminifu na kuwa mkweli. Anakupa yote, anakungojea uchukue sehemu yake umrudishie. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ya kutoa ambayo hakuna negotiation. You either give or you rob God. Biblia inasema hivyo, you give it out or you rob him. Haya, jambo lingine ni kwamba tuna ile tunaita seed ama sadaka. Unachukua sehemu ya kile Mungu amekupa, unampa, unamwambia mimi ninataka kukushukuru kwa sababu ya hii. Mimi nimeona mara nyingi unaweza enda ufanyie mtu kazi, mtu mwenye roho nzuri, wenye hata wanaendaga hoteli, lakini najua wengi hatuendangi hizo hoteli za kupeana tip, unachukua paka na ndururu zenye zimebaki. Lakini ukienda hoteli zile ambazo ni za muhimu, Chamwada angekuwa hapa angewaambia, ukienda kukula ama kwenda kupewa service, kuna kitu inaitwa tip ambayo ni lazima upeane. Uonyeshe shukurani kwamba umetendewa, umehudumiwa. Wakina mama, mngetaka kupewa tip mnaposerve waume zenu. Unaweza sikiaje wakati ambapo umemserve alafu aseme ya kwamba nimesikia umefanya kazi nzuri, enda na 100? Ungesikia hiyo ni mbaya kweli? Si ungesikia kweli huyu mtu ame appreciate, ndio? Hata kama asipofanya kitu kikubwa, hata akisema tu asante, si amekupa kitu, umesikia kuna kitu. Lakini vichwa vya wanaume hawakumbukangi hiyo. Kama Mkristo, Mungu anataka kuona kama amekujalia, amekupa baraka zake. What do you bring as an appreciation? What do you say about it? Is it just normal? Lazima uchukue kitu useme ya kwamba thank you God because of what you have given.
Kafu. Amekula lakini hajali, ni kama wanaume wa Kenya. Mungu atusaidie tuwe na roho ya kuappreciate, ya kushukuru. Ukiangalia maandiko inazungumzia kuhusu hiyo, ndio ile ambayo inazungumziwa katika Luka 6 mstari wa 38, eti peana kwa kiwango kizuri, kusukumwa na kusindiliwa, imwagike, kusiwe na nafasi, na Bwana atakupa kulingana na hiyo. Hizo ni sadaka. Ndio ambayo inazungumziwa katika 1 Corinthians chapter 9 verse 11. 1 Corinthians chapter 9 verse 11, wacha nisome hii mstari mmoja hapa alafu tuendelee. Hii 1 Corinthians chapter 9 verse 11 inasema hivi: ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, kuna shida nyinyi kuwapa vitu vya mwili, ni kutupa sisi vitu vya mwili? So an offering ni kile ambacho wewe ni chako, lakini umeamua upeane. Unaweza peana kwa kanisa au hata upeane kwa mtu. Kwa mtu kanisani. Hii ni mambo ya kiroho, offering. Alafu kuna eneo ya first fruit, matunda yetu ya kwanza. Matunda yetu ya kwanza, kama umeajiriwa, mshahara wako wa kwanza unatakana sio sadaka tu ya kawaida, lakini uchukue useme, Mungu, mimi nimetafuta kazi miaka mingi na Mungu umenipa hii ya kwanza, ningetaka nikupe sehemu ya shukrani kwa kazi umenipa. Haya, kama ni shamba ushapata mazao, mwambie Mungu, nachukua hii kama shukurani kwa sababu nimepata mazao. Kama ni biashara, ile faida ya kwanza, faida ya kwanza unatakiwa uchukue sehemu ambayo sio ati ni kiwango fulani, sehemu ambayo wewe mwenyewe unapenda, upeane kama sadaka ya shukurani. Hiyo inaitwa sadaka, first fruit. Lakini wangapi ambao mnafanya biashara na unaleta first fruit kama sadaka kwa kanisa? First fruit ya kuku, first fruit ya ng'ombe. Watu hawana shughuli. Mungu amekusaidia, haujawahi kufuga ng'ombe, haujawahi kupata ng'ombe. Mungu leo amekufungua. Ndama wa kwanza anayezaliwa kwako unatakana upeane kwa Mungu kama shukrani. Kama wewe ni mtu unataka kuona vile Mungu atazidisha wewe. Lakini nimekuambia utoaji ni kazi nyingine ngumu, unaonaga ni kupoteza. Lakini tabia ya Mungu anataka ya kwamba uanze kujifunza hivyo, na nitakwambia kwa nini anataka ufanye hivyo. Kuna eneo lingine ambayo ni kuwapa watu vitu, giving alms, kuwapa watu vitu. Yesu akasema unapotoa hata mkono wa kuume usijue kile ambacho mkono wa kushoto umetoa. Alikuwa anazungumzia kupeana kwa watu. Wiki hii ambayo imepita, nani amempa mtu kitu ambacho kitu mtu ambaye si mtoto yake na jamii yake? Najua wengine unasema sasa hii ni mtihani gani, lakini ninataka tu ufikirie. Tunapea watu ambao ni lazima tuwape, lakini Biblia inazungumza ya kwamba tunatakana sisi tuwe tunajifunza kuwa blessing kwa watu wengine, na kwa njia hiyo tunafungua milango ya Mungu kutupa ili tuwe tunaendelea hivyo. Haujaona Mungu akikupa sana kwa sababu haujafungua mlango wa wewe kufanya. Ukianza kufanya utaona it works. So nimesema somo kuhusu utoaji ni kubwa sana. Najaribu kugusa sehemu kidogo kidogo ili tuelewane, ili tukubaliane na tuanze kujua ya kwamba Mungu Tuwe wakarimu na tuwe na tabia kama yake, ili kwamba tukafanye utukufu wake ukaonekane hapa duniani. God wants to be happy and wants to feel good about us wakati tunapofanya mapenzi yake. Wakati tunapoanza kufanya vile Mungu anavyotaka, inamletea Mungu sifa. Na ninaomba kanisa, wakati wowote mambo ya matoleo ikizungumzwa, haitakiwi uwe una feel uncomfortable. Unajua unakuwa hauna furaha wakati matoleo inazungumzwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yako inapinga ukweli, na unasikia ni kama ukweli utasema kuhusu hali yako, na unasikia kama umeingiliwa. Nilienda kanisa moja, watu wanapotoa sadaka wamefurahi, wanabeba pesa zao juu hivi wakifurahi. Mtu akasema, hii ni ushetani gani? Hii ushetani gani? Unabeba pesa unaonyesha watu. Nikauliza, kwani kuna shida wapi? Shida, mtu anasoma mstari ati Yesu anasema mkono wa kushoto usijue mkono wa kuume. Kama hujui maandiko, achana nayo, kwa sababu unajaribu kutafsiri kujitetea. Mstari huo hata usemi hivyo, hata umaanishi hivyo. Hawa watu nilipouliza wakaniambia ya kwamba wamefundishwa ya kwamba a time of giving is a time of celebration, na ni wakati wa mimi kumpa Mungu kile ninampa kwa furaha na bila kuwa kusukumwa na mtu. Kwa hivyo hata nikiibeba sionyeshi mtu, ninaenda kwa Mungu kwa sababu mimi nimeibeba. Na nikauliza wale ambao mnaficha, kwa nini unaficha? Ni kwa sababu unaaibikia kile ambacho umefanya nini? Umetoa. Hiyo chenye umetoa hakifanani na wewe, kwa hivyo lazima uibebe polepole, mtu asijue ni wewe umeangusha ndani, kwa sababu hey, haikai wewe. Kwa sababu kama ni yako, kwa nini uiaibikie? Juzi nimekuwa kwa mkutano kule Kitengela, mhubiri kutoka Singapore akazungumza jambo ambalo liligusa moyo wangu. Anasema alienda kwa kanisa kule Colombia, na alipoenda kwa kanisa Colombia, wakati watu walikuwa wakitoa, yeye alishtuka, kwa sababu wakati ambapo ilisemekana sasa ni wakati wa kumtolea Bwana, alishangaa kuona kanisa yote watu wameanza kelele na furaha na wanakimbia huko kwa madhabahu. Kila kitu yenye mtu alikuwa naye anapeana. Akaona hata mpaka viatu watu wanaweka, na ati masadaka huko inawekwa kwa magunia, magunia gunia tu kubwa hivi, watu wanasimama. Hadi akaona watu wanakuja na vitu wanaweka ndani, makoti wanaweka ndani, viatu wanaweka ndani. Yeye akaangalia akaona, hata na mimi pia nifanye. Akarusha ndani wallet yake yote. Kwa sababu yeye anaamini katika utoaji, na sasa hapa imeonekana kuna roho ya utoaji. Akashutuka hata hakutoa kitu kwa wallet pamoja na kila kitu. Akaweka ndani, akaweka. Alijitolea ushuhuda akasema, ametoa hiyo ushuhuda sehemu zingine, watu wakasema wewe ni mkora, wewe ni mkora, wewe ni mkora, kwa sababu haiwezekani. Lakini anasema yeye alikuwa ameenda mgeni huko na hakuwa ana pesa zingine, pesa zenye alikuwa nazo ndizo za kumtunza yeye kwa hoteli mahali alikuwa. Lakini anasema aliporusha hiyo kitu hapo ndani kwa roho yote, si ati kwa sababu eti amesukumwa na mtu, amekuwa excited na kufanya ile, akaweka ndani yote. Anasema alipotoka akienda alirudishiwa pesa zake, kila mtu walimletea wallet yake na kila kitu ikiwa ndani. Akashindwa nini ilitendeka, lakini akakuwa na wallet yake na kila kitu, pesa zake zote zikiwa ndani. Ni nini Mungu alikuwa anataka kutoka kwa huyu mtu? Ni ile tu roho ya nini? Roho tu ya uaminifu na kutaka kufanya.
Na Mungu alikuwa anajua huyu anahitaji hizo pesa kwa hoteli, so akamrudishia.
Amen.
You see, wakati ikizungumzwa unaweza ona tu ni vitu ambavyo havina maana. Mimi nimeona kwa kiwango yangu pia yale ambayo naweza kukuambia ya kwamba when you cheerfully give, na unafanya kwa sababu unataka, kwa sababu unapenda Mungu, God does what you can never even imagine. Mungu hufanya mambo, na anataka ujifunze kuwa mkarimu.
Amen.
Naomba Roho wa Mungu atushukie roho aliyeshuka kwa kanisa la kwanza la Pentekoste baada ya Yesu kufufuka.
Amen.
Hallelujah.
Biblia inasema that early church walishika mafundisho ya Yesu sawasawa na wakayaweka kwa matendo. They gave all.
Shakarabis.
Walipeana, na Biblia inasema katikati yao hakukuwa na mhitaji hata yeyote, because people gave.
Alala makani alabasete.
But we are not told ati walikuwa maskini.
Amen.
Biblia haisemi ya kwamba walienda kwa barabara kuwa waombaji. The Spirit of God moved, wakaponywa magonjwa yao, biashara zao zikapanuka, majina yao yakaanza kuonekana na wakaanza kumletea Bwana utukufu. Watu wakasema, these people love God.
Yes, Lord.
Why? Because hawakuweza kuzuia kilicho bora kwa sababu ya Mungu. Waliweza kutoa kile ambacho walichokuwa nacho. Kwa nini? Ni kwa sababu walikuwa wamejifunza the secret behind giving.
Maka. Jesus.
Muda wangu umeisha. Nitaendeleza jambo hili wakati ujao kukuonyesha njia bora ya kumtolea Bwana. Unaweza kumtolea Bwana namna gani? Ni nini ambacho Mungu anataka uanze kufanya ili kwanza uanze kuona baraka za Mungu katika maisha yako? Wapendwa, Mungu hataki kukunyang'anya chochote. God knows your needs even more than you know them.
Yes, Lord.
Bwana anajua mahitaji yako kuliko hata wewe vile unavyojua. Na kwa hivyo God has never disappointed anyone.
Yes, Lord.
Mungu hajawahi kumfanya mtu ahangaike.
Yes, Jesus Christ.
Kwa hivyo anaposema ya kwamba do this, anataka mtu ambaye atakayetii sauti yake na aone makuu ambayo Mungu atafanya.
Hallelujah.
Mimi nataka kuishi nikiona Mungu akifungua milango. Haleluya. Nataka kuona baraka za Biblia. Sitaki tu kuambiwa, nataka kuona baraka za Biblia. Na Biblia inasema ya kwamba eti unapojifunza kutii neno la Mungu na kutenda sawasawa na mapenzi ya Bwana, unamsukuma Mungu kujitukuza. Na Mungu akianza kujitukuza katika maisha yetu, tutaanza kuona Mungu akifanya mambo katika nyumba zetu. Milango itaanza kufunguka, baraka zitaanza kushuka, neno la Biblia litaanza kutimizwa katika maisha yetu.
Hallelujah. Jesus.
Nataka tuombe, tumwambie Bwana, nipe roho ya ukarimu, nipe roho ya utoaji, nipe roho ya niwe nina mali nitaitoa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
La rebasa. Lama sote.
Muda wangu nitaupeana ili nimletee Bwana utukufu, nitatoa.
Yes, yes.
Niondolee roho ya ubinafsi, roho ya kujitakia, roho ya kutaka mambo ya kibinafsi. Hii roho ya ubinafsi ni ya shetani. Hii ni roho ambayo inatunyima baraka kutoka kwa Mungu. Tunaanza kubishana na mwenye kutupa sisi vitu, tunaanza kumpinga yule anayetupa njia ya ushindi, tunaanza kumkosoa yule ambaye anatutakia mema, tunaanza kujiunga na adui. Upendo wa mali ya dunia huwafanya watu wakajitenga na upendo wa Bwana. Kupenda fedha na mali ya dunia hukufanya wewe kuwa adui wa Mungu, hukufungia baraka za Mungu. Lakini kumpenda Mungu na kusikia sauti yake na kuanza kuwa mkarimu na kuanza kutoa kile ambacho ulicho nacho. Biblia inasema ya kwamba you give according to your ability. God is not asking for something you don't have. Bwana haulizi utoe kile hauna. Anataka uwe unajifunza kutoa kile uko nacho, na unatoa cheerfully, unatoa kwa furaha, naye Bwana atahakikisha.
Si mwanadamu atuambie uongo.
The one who break
Hallelujah, God. Speak to our lives.
That the word of God is truthful in all to from day to come and day to come. The word of God is the word of God is faithful, and the word of God is faithful, and the word of God is faithful.
Hallelujah. Bwana, nena na maisha yetu mchana wa leo. Hudumia roho yangu mchana wa leo.
Besides God is none, but his word.
Nipe roho iliyokuwa katika kanisa la kwanza, kanisa la Yerusalemu, kanisa la Yesu la kwanza.
Sitiri mama molido sura makanda bakanda rinyama baba ya sitiri bakanda bakanda ribelo basitiri. The word of God is the revealer of all truth.
Mwanga huyu roho ambaye aliyekuwepo katika hili kanisa la kwanza, mwanga huyu roho aliyekuwepo katika kanisa la Korintho kule Macedonia.
Mama ya sorry. Alta munde. Shima
Tunataka kuona faida ya wokovu, tunataka kuona faida ya kumtumikia Bwana.
benefit of salvation that must be filled by Holy Spirit.
Baba, naomba ya kwamba unene na mioyo yetu tunapoendelea kutafakari mambo haya.
Today is a day of the great
Tuondolee roho ya kupinga na roho ya hukumu, ili Bwana tukakubali neno lako likaweze kutusaidia katika maisha yetu.
and by the Spirit of God, solo
Wewe ni mwema Bwana Yesu. Tawala maisha yetu Bwana Yesu. Kutana na mioyo yetu Bwana Yesu.
In the name of Jesus
Yeyusha mioyo migumu ukaifanye kuwa mioyo ya nyama, mioyo inayokubali ukweli wa neno lako, ili tukaweze kushirikishwa baraka zako.
the conclusion of the day speaking.
Bwana, ni wewe unayekutana na mahitaji yetu.
All
Hatuwezi kuwa Bwana tunaishi katika uhitaji wakati wewe uko hai.
and the power of the and the power of the break and the power of the attester
Wewe ni Bwana upeanaye. Wewe ni Bwana unayejibu maombi. Bwana, tusaidie mioyo yetu ikaweze kukubaliana na ukweli wa neno lako,
and the feeling of
nawe utatubariki Jehova.
Understand today,
Asante tunapotafakari kuhusu makweli huu, ukaweze kuwa nena nasi na utubariki.
Christ Lord, in the name of the Father
Katika jina la Kristo tunaomba, amen.
and
Bwana awabariki sana. Asanteni kwa muda wenu. Tunamaliza shughuli zetu.